Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hadi sasa timu ya Yanga wanao wachezaji 14 wa kimataifa. Yaani katika usajili ambao wameufanya hadi sasa Yanga wametimiza jumla ya wachezaji 14 wa kimataifa. Na kama tunavyofahamu sheria ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, wachezaji wanaohitajika kusajiliwa ni wachezaji 12, lakini wachezaji ambao wanaruhusiwa kucheza uwanjani ni wachezaji 8. Lakini Yanga ina jumla ya wachezaji 14 wa kimataifa. Na unaambiwa kati ya hao wachezaji 14, wawili tu ndio wataondolewa katika kikosi hicho, kisha wabaki 12 ambao wanaruhusiwa kikanuni katika kanuni za shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF. Sasa ninayo orodha ya wachezaji 14 wa kimataifa ndani ya Yanga. Nitaomba uniambie, je, kati ya hao 12, 14 ni wapi wawili wanapaswa waondoke ili wabaki 12 wanaotambulika kikanuni? Na Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, ameweka orodha hiyo, naye anakwambia kwamba kati ya hao 14 punguza wawili, au ni wapi ambao unahisi benchi la ufundi la Yanga linastahili kuwaondoa? Tukiachana na wale ambao wamewekewa nyota, wale waliowekewa nyota ni wale ambao wamesajiliwa msimu huu. So na mimi nikiwa nawataja wale waliowekewa nyota nitakuwa nakwambia huyu kasajiliwa msimu huu, mwingine alikuwepo. Alafu kisha nitakusomea na zile comment za baadhi ya wadau wao wakizungumzia swala hilo. Je, tuone wadau wenyewe wanazungumzia ni nani aondoke au aondoke katika orodha hiyo ili wabaki 12 wanaotambulika kikanuni. Privadinho anakuambia kwamba punguza wawili. Namba 1 yupo Didi Diala Djigui, anatokea katika taifa la Mali. Namba 1 huyo. Namba 2 ni Djuma Shaban, anatokea katika taifa la DR Congo. Namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala anatokea katika taifa la Congo, lakini yeye ndipo amesajiliwa, so yeye hawezi kuondolewa katika orodha hiyo, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa waliosajiliwa katika timu ya Yanga. Namba 4 Gael Bigirimana naye amesajiliwa msimu huu, so ndio maana amewekewa nyota, anatokea katika taifa la Burundi. Namba 5 Yannick Bangala Litombo anatokea katika taifa la DR Congo. Namba 6 Khalid Aucho anatokea katika taifa la Uganda. Namba 7 Jesus Dukepo Moloko anatokea katika taifa la DR Congo. Namba 8 ni Chico Ushindi wa Kubanza anatokea katika taifa la DR Congo. Namba 9 Bernard Morrison anatokea katika taifa la Ghana, naye amesajiliwa msimu huu. Namba 10 Steven Aziz Ki anatokea katika taifa la Burkina Faso, naye amesajiliwa katika dirisha kubwa la msimu huu, so naye amewekewa nyota. Namba 11 ni Lazarus Kambole ametokea katika taifa la Zambia, naye amesajiliwa msimu huu, ndio maana amewekewa nyota. Namba 12 ni Richard Ebenezer Makambo akitokea katika taifa la DR Congo. Namba 13 ni Yacouba Songne akitokea taifa la Burkina Faso, na namba 14 ni Fiston Kalala Mayele akitokea katika taifa la DR Congo. Sasa kati ya hao 14 umepewa option uondoe wawili, utamuondoa yupi? Didi Diarra Djigui au Djuma Shaban, Jelo Malisa aliyesajiliwa, Gary Bigirimana, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Jesus Moloko, Chico Ushindi, Morrison, Steven Aziz Ki, Lazarus Kambole, Heritier Makambo, Yacouba Songne, Fiston Kalala Mayele. Wewe ukipewa option umuondoe, utamuondoa nani? Tukiangalia maoni ya wadau ambao wamecomment katika posti hii, basi moja kwa moja nitaomba nikwambie wao wanasemaje, kisha nawe utaniambia ni wakina nani wawili waondolewe wabaki 12 kuzingatia kanuni zenyewe zinavyosema. Mlongela JR anasema hivi, Kambole na Aziz Ki. Sasa huyu itakuwa sio shabiki wa Yanga kwamba Kambole na Aziz Ki wakati wamesajiliwa wataondolewaje. Anaitwa Ndimbo Aman anasema hivi, Jesus Moloko na Yakuba. Anasema kwamba unamuondoa Jesus Moloko afu Yakuba unamtoa kwa mkopo. Anaitwa Skadilana anasema hivi, Yakuba na Makambo. Musa Mapesa 165 anasema hivi, Morrison na Manyele. Haya sasa Morrison ndo amesajiliwa ataondolewaje? Lakini pia anaitwa Murtaza Zolwe anasema hivi, binafsi Chico na Morocco, kwamba Chico Ushindi na Morocco. Anaitwa Modern Designer anasema hivi, naacha Morocco natoa mkopo Makambo. Haya, lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Ajira na Biashara anasema hivi, Mayele na Aucho, kwamba unatoa Mayele na Aucho. Bravo Touches anasema hivi, namuuza Mayele na Bangala nipate pesa ya pre-season. Haya sasa. Haya ndo hayo. Anaitwa Shan Mbaga anasema hivi, 6 na 7 watupishe kidogo, kwamba 6 na 7. Sasa akisema 6 na 7 anamaanisha Jesus Moloko na Chico Ushindi, kwamba hao watupishe kidogo. Lakini pia tukitazama comment nyingine, anaitwa David Chacha 6 anasema hivi, Diala na Mayele hawana kitu humo. Haya, sijajua kama ni kweli. Castilla Movie and Series anasema hivi, toa kwa mkopo Yakuba na Makambo wajiongeze msimu ujao, tunakuwa na uhakika, tunakuwa na akiba ya wachezaji wa kigeni, hakuna kufukuza hata mmoja, wanajitolea sana hao jamaa. Haya, anaitwa Hippo Leaf, anaitwa Hippo Litef anasema hivi, Chico na Yakuba kwa mkopo. Anaitwa Gerard Arian Ngadi 86 anasema hivi, Morrison vipi alikuwepo? Naona anauliza hivyo kwa sababu hajawekewa nyota, lakini naye ndo amesajiliwa msimu huu. Valerian Mdaki anasema hivi, uko bize na kikosi chako, punguza wewe mshauri wa timu yenu. Lakini pia anaitwa Aisha Piskana anasema hivi, Morocco na ushindi, kama Morocco na ushindi yeye angewaondoa. Rogers TZ anasema hivi, hapo toa Yakuba, toa Chico Ushindi, toa Moloko, toa Makambo, tuletee mnyama mmoja wa kuitwa Fabrice Ngoma. Nasikia kaachwa na Raja Casablanca, hapo mpaka final club bingwa. Kwamba unamtoa Yakuba, unamtoa Chico Ushindi, unamtoa Moloko, unamtoa Makambo wanne, alafu unamleta mnyama Fabrice Ngoma, kwamba ameachwa na Raja Casablanca. Huo ndio ujumbe na kitu kinachozungumzwa kwenye mitandao kwamba kati ya hao wachezaji 14 wa Yanga, wewe ukipewa option umtoe, utamtoa nani? Yaani umuondoe kikosini, kwa sababu wako 14, wanapaswa waondoshwe wawili ili wabaki 12. Kama nilivyokuambia, namba 1 Didi Diarra Djigui akitokea Mali, namba 2 Djuma Shaban akitokea DR Congo, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala akitokea DR Congo, japo Joyce Lomalisa yeye ni ingizo jipya so hawezi kutolewa, lakini chochote kinawezekana. Namba 4 ni Gael Bigirimana, naye ni ingizo jipya akitokea katika taifa la Burundi. Namba 5 ni Yannick Bangala Litombo akitokea katika taifa la DR Congo. Namba 6 Khalid Aucho akitokea katika taifa la Uganda. Namba 7 ni Jesus Dukepo Moloko akitokea katika taifa la DR Congo, naye amepigiwa chapuo sana kwamba yeye, watu wengi wanasema wangemuondosha Chico, wangemuondosha Jesus Dukepo Moloko. Namba 8 ni Chico Ushindi akitokea katika taifa la DR Congo, naye amepigiwa chapuo kuwa aondoke ndani ya Yanga. Namba 9 ni Bernard Morrison, naye ni ingizo jipya akitokea katika taifa la Ghana. Namba 10 ni Steven Aziz Ki akitokea katika taifa la Burkina Faso, lakini naye ni ingizo jipya. Namba 11 Lazarus Kambole akitokea katika taifa la Zambia, naye ni ingizo jipya. Namba 12 ni Heritier Ebenezer Makambo Makambovic akitokea taifa la DR Congo, lakini pia na Makambo wengi wameomba akichukuliwa kwenye timu nyingine kwa mkopo itasaidia sana. Namba 13 ni Yacouba Songne akitokea katika taifa la Burkina Faso, naye wengi nimeona wamempigia chapuo, ikiwezekana atolewe kwa mkopo, lakini naye anastahili kuondoka. Namba 14 ni Fiston Kalala Mayele akitokea katika taifa la DR Congo. Kwa hiyo orodha na hao wachezaji niliokutajia, je, ni wapi wawili wapishe ili wabaki 12 ambao wanakuwa wamezingatia kanuni na taratibu zilizowekwa na shirikisho la soka barani, shirikisho la soka Tanzania, kwamba wachezaji wa kigeni wanaohitajika ni 12, lakini wanaocheza uwanjani ni wachezaji 8. Sasa Yanga wana wachezaji 14 wa kimataifa, wawili wanapaswa kuondoka. Nadhani tumeona wengine wadau wanazungumziaje. Je, wewe unahisi ni yupi anastahili kuondoka? Alafu wewe niambie unapatikana wapi na unaipenda timu yako ya Yanga kwa asilimia ngapi? Kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.